Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunaendelea kukupatieni kile mnachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Yanga, Yanga, Yanga. Yes, ndio ambayo tunaizungumza muda huu baada ya usajili mzito kabisa wa watu wawili. Yeah, siku ya tarehe 31 usiku kabisa ikawa tayari imeweza kuposti sasa usajili huo ukiwa uko rasmi kabisa. Baada ya maneno maneno kwamba BakariNondoMwamnyeto atajiunga na Simba, mara atajiunga na Azam, yote hayo imebaki kuwa hadithi kwa sababu Yanga, Yanga, Yanga imeamua kujichukulia BakariNondo Mwamnyeto kwa mkataba wa miaka miwili. Yes, yule beki kisiki kabisa BakariNondo Mwamnyeto amejiunga na kikosi cha klabu ya Yanga kwa kandarasi ya miaka miwili. Unazungumziaje usajili huu hapo? Lakini pia sio tu BakariNondo Mwamnyeto, wakati wapo pia klabu ya Yanga imekamilisha kabisa usajili mwingine wa mlinzi wa kushoto Mustafa Yasini au Yasin Mustafa kutoka katika klabu ya Polisi Tanzania. Na Yasin Mustafa yeye amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu ya Yanga Sports Club. Lakini tukumbuke kwamba Yanga yote haya inafanya wakati huo ikiwa haina kocha mkuu wala kocha msaidizi. Unadhani hii inasaidia nini? Au hili litakwenda vipi? Malengo yao yanakuwa ni yapi? Lakini kwa usajili huu wa watu wawili ambao ni wachezaji wazuri by the way, tena sio wazuri tu, ni wazuri sana. Kwako wewe sasa, maoni yako vipi? Unadhani kikosi cha Yanga kitakuwa kipo tayari kuweza kuja kutwaa ubingwa wa 2020 2021? Hii ni Msela TV, tunaendelea kukupatia kile unachostahili.